Diamond bana ni moja kati ya wasanii ambao sasa hivi niseme tu tunawatazama sana kutupeleka kimataifa zaidi na zaidi, na nikwambie tu alishaingia kwenye nafasi nzuri zaidi kama msanii ambaye anafanya vizuri kimataifa kwa sababu ya tour anazopiga mwenyewe, lakini shows ambazo anazifanya hehe ni moto wa kupotea mbali. By the way, show yake ya mwisho ni ile ambayo alifanya Summer Jam Tour ambayo ni nchini Marekani, ambapo trust me ile imemuongezea kitu kikubwa sana. As we talking, Getty Images wanauza picha yake zaidi ya milioni 1. You understand? So hiki ni kitu kizuri sana kwa Diamondplatnumz, lakini pia inaonyesha ni jinsi gani msanii wetu thamani yake inapanda. Nakumbuka wakati inaandika hii story, nitakusomea vile nilivyoiandika. Kichwa cha habari niliandika, hii ndio picha ya Diamondplatnumz inayouzwa zaidi ya milioni 1. Unaona kwenye caption nilichokuja kukiandika, ngoja nitakuja kukusomea nikukumbushe tu kwamba niko na Silent Ocean, lakini pia niko na Jesus Sound. Hawa wanahakikisha kwamba unapata hizi story zote pamoja kwa umoja na ukiwa unazielewa vizuri kabisa. So nilikuwa nakupa story ya Diamondplatnumz, lakini kubwa ambalo nilikuwa nataka nikuelezee zaidi ni namna ambavyo alitaja jina la Zuchu mbele za watu wengi, wakati watu wengi walidhani atataja msanii mwingine na hata walithubutu kumshawishi amtaje msanii mwingine, lakini yeye alimtaja mke wake, alimtaja msanii wake kwamba Zuchu ndiye natamani, ndiye mtu ambaye, ndiye msanii ambaye natamani ufanye naye live session. Ndugu DJ, unajua hapa tunamzungumzia DJ wa Marekani ambaye kiuhalisia anafanya sessions nyingi sana na wasanii wakubwa kutoka sehemu mbalimbali duniani, anaitwa DJ AG Online. So yeye alimtaja Zuchu. Sasa before niende huko, nitaka nikusomee kile ambacho nilikiandika kwenye picha ya Diamondplatnumz inayouzwa zaidi ya milioni 1. Niliandika hivi: huyu sasa ndio Diamondplatnumz wa kimataifa ambaye siku zote watu wanatamani kumuona akifika kimataifa zaidi. Kwa sasa kampuni kubwa inayojulikana kimataifa kwa upigaji picha za wasanii wakubwa na matukio makubwa bila kusahau watu maarufu, Getty Images, imetangaza rasmi kuuza picha moja ya Diamondplatnumz kwa dola za Kimarekani 499, sawasawa na shilingi 1,300,000, ikiwa na ubora wa juu kabisa, na kwa ubora mwingine gharama zake zipo pia, ambapo ukiswipe kwenye hiyo post utaona gharama ambazo wameziweka. You understand? So nikaona comment ya mtu anasema, nani anatamani amuone kimataifa? Ni nyie wenyewe Rick Media ndo mnatamani mumuone kimataifa. I was like, no, don't be rude. Ndo kitu tunachotamani kukiona, kwa sababu leo Diamond, kesho msanii mwingine, kesho msanii mwingine, and then boom, Bongo Fleva to the world, darling. So nilikuwa nakupa hii story ya Diamond kwenda kwa huyu DJ AG Online, ambapo huyu DJ AG Online yuko London na huwa anafanya street sessions na wasanii wakubwa tofauti tofauti, ambapo yeye anapiga, msanii anaimba live. And Diamondplatnumz alipata nafasi ya kuimba live ngoma yake ya Komasava. Of course watu walienjoy sana, kama unavyojua Komasava ilienda worldwide. Sasa huyu DJ AG Online alimuuliza ni msanii gani ambaye unatamani nifanye naye live session, and then boom, Diamondplatnumz akasema Zuchu. I was like, wow, that's my boy right there, kwa sababu waliokuwa pembeni walikuwa wanasema Davido, Davido, yani wanamshawishi Diamond aseme Davido, lakini he chose Zuchu over Davido. So it is what it is. You know what I mean. Anyways, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Diamond wa kimataifa. Au ndo ile ya unamjua Simba mnyama. Huyu so Aista mnyama. Wa kimataifa mnyama. Huyu si ndo Simba? Alafu kimataifa ndo hivi. Just trying to think out loud. Anyways, drop your comment and drop it now. Bye.